Yanga anasema rasmi tayari wameshakwisha kuweza kufungua akaunti za mabao. Maanake ni kwamba timu yoyote ambayo itakutana na Yanga katika michezo ambayo inafuatia ama michezo ambayo Yanga wataicheza, ikiwemo mchezo unaofuata watacheza dhidi yao na Polisi Tanzania ambao maafande watakuja hapa hapa jijini Dar es Salaam. Uongozi wa Yanga kupitia kwa ofisa wa uhamasishaji wa klabu hiyo, namzungumzia Antonio Nugaz, anasema kwamba yeyote ambaye anakuja kuanzia hivi sasa atakayekutana naye basi wafahamu kwamba ni kipigo ndicho ambacho kitatokea. Ni mara baada ya mchezo siku ya jana, Yanga ambao walifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, ushindi wa kwanza mzito ambao Yanga wamefanikiwa kuweza kupata siku ya jana tangu ambapo ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ilivyoanza kuweza kutimua vumbi. Utamsikia hapa ofisa wa uhamasishaji wa Yanga anamzungumzia Antonio Nugaz na mengine mengi zaidi kupitia Voice Kitaa TV ambayo utayafahamu. Ni kukaribishe uko sehemu sahihi kabisa ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Muhimu sana kwanza ni kuweza kujiunga kwa kusubscribe. Amani sana kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo, lakini kama bado hujafanya hivyo, na kuomba au nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zinakufikia kwa urahisi zaidi. Kwa watumiaji wa mitandao ya kijamii, unaweza kutufollow kwenye Twitter au kwenye Instagram, ukurasa wetu rasmi kabisa wa Voice Kitaa TV. Hiyo ni ngumu, basi unaweza kunimention au kunifollow kwenye Twitter pamoja na Instagram pia. Napatikana huko, mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Assalamu alaikum. Nazo taarifa njema kutoka kwenye kikosi cha Yanga mara baada ya siku ya jana kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mzito, ama tuseme ushindi mkubwa wa magoli 3, lakini pia alama 3 ambazo waliweza kufanikiwa kuondoka nazo katika uwanja wa Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam mara baada ya kuweza kuwachapa wagosi wa Kaya. Antonio Nugaz ambaye ni ofisa uhamasishaji wa Yanga ametuma salamu kwenda kwa timu nyingine zote ambazo zitakutana na Yanga kwenye michezo ambayo inafuata, licha ya kwamba hajawataja, lakini inafahamika kwamba mchezo ambao unafuatia Yanga watacheza dhidi yao na Polisi Tanzania ndio mchezo ambao unafuata wa Yanga. Mara baada ya mchezo wa siku ya jana kuweza kumalizika, Nugaz aliteta na waandishi wa habari kuweka wazi pia kwa jinsi ambavyo wameweza kuweza kuyapokea matokeo kwa ujumla, lakini pia mipango na mambo mengine ambayo wanaendelea kuweza kuyafanya katika michezo pia ambayo inafuatia. Nugaz.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo timu yetu leo imeanza taratibu kuanza kupata proper build up. First half haikuwa nzuri kwa sababu mwalimu alijaza viungo, na ilipokuja second half mwalimu akaona kuna ubunifu unakosekana, pasi kutoka katikati kwenda mbele ili ziweze kupata matokeo ya kupata magoli zilikuwa zinakosekana. Kwa hiyo hilo pia mwalimu amelichungulia. Second half imekuwa nzuri, timu inaanza kucheza. Ni kawaida kwa timu yoyote ambayo mwalimu ni mpya kuweza kuona matunda madogo madogo yanaanza kujitokeza na upatano wa kitimu unakuwa unachukua muda kidogo. Kwa hiyo tuwashukuru pia wadhamini wetu Brand Chapa GSM, SportPesa Main Club sponsor pamoja na Taifa Gas na wadhamini wengine, na niwashukuruni ninyi vyombo vya habari kwa namna ambavyo mmeweza kufanya hili jambo. Lakini pia niwape kongole Coast kwa hii Coast hii kwa kuweza kulalalala kipindi cha kwanza, wamepunguza idadi ya magoli, imekuwa kwao ni hafifu kabisa. Kwa hiyo tunashukuru wanachama, mashabiki na wapenzi kwa kujitokeza. Mchezo wa leo ulikuwa mzuri second half, lakini naamini kabisa haya mapungufu madogo madogo, hekima ndogo ndogo za namna timu icheze, mwalimu atayafanyia kazi zaidi kuelekea tarehe 18 ya machozi, jasho na furaha uwanja wa Mkapa papa hapa, ambao ni siku yetu adhimu ya tuna jambo letu hapa sisi maalum kwa ajili ya mashabiki, wanachama na wapenzi. Lakini vile vile kumekuwa na maneno ya hapa na pale kuhusiana na kupatikana kwa jezi brand chapa GSM kwenye klabu ya Yanga rasmi kuanzia Jumatatu insha Allah biidhnillah, jezi zitaanza kupatikana na hilo liko kwenye process, na kama liko jingine, ninyi waandishi wa habari mnao mdomo mzuri wa kusema ikiwa sisi ni watendaji wa kufata kile ambacho nyinyi mnataka kiseme. Lakini tushukuru kwa mchezo mzuri, na leo tumefanikisha pointi 3 zisizokuwa na makando kando na Watu wametoka wamefurahi, ingawaje binadamu walitamani leo tushinde goli 6, lakini tumepata 3. Mwanzo mzuri, sio vibaya sana. Tuangalie mechi zijazo inshallah. Kwanza kila mmoja ana style yake, na kwa namna ambavyo wao wanasema kila mmoja atajinasibu kwa vile anavyojisikia mjini, lakini sisi tutakutana dakika 90 tarehe 18. Utakula pira shock shock hapa. Watu watakula hapa tamu tu, simple. Unajua lazima tuangalie mchezo unavyokuwa na timu inapokuwa inafanya inacheza, unagundua kwamba kuna mapungufu madogo madogo mwalimu ambaye anafanyia kazi. Kama leo ka respond faster, second half imezaa matunda. Naamini mchezo ujao watapata salamu. Ya, kwani shida nini?
Ni Swahiba Mtembezi Antonio Nugaz, ofisa uhamasishaji wa Yanga. Mwenyewe umemsikia kwa jinsi ambavyo anatamba na kile ambacho ameweza kuweza kukizungumza, na hapo alikuwa akizungumza, umesikia kuhusiana na habari ya kocha. Nafikiri hata yeye hakuwa anafahamu kwamba kocha atafukuzwa kazi, lakini rasmi kocha wa Yanga ametimuliwa kazi licha ya kwamba jana Yanga walifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi, lakini wameamua kuweza kumfukuzia mbali ama wameamua kuweza kusitisha mkataba. Maana kusitisha mkataba ni sawa na kusema kwamba Yanga wamemfukuza kazi kocha wao. Kwa hiyo sishangae baadhi ya vitu ambavyo Nugaz amevizungumza kuhusiana na kocha. Hiyo ilikuwa ni mara baada ya mchezo siku ya jana. Nafikiri sasa tuendelee kusubiri na mimi nitakuwa nikikutaarifu sasa baada ya Yanga kuweza kumfukuza kocha wao ni nani ambaye atakuja kuweza kuchukua mikoba yake. Nafikiri kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapo Voice Kitaa TV nitakuwa nikikufahamisha kuhusiana na hilo. Yanga mara baada ya mchezo wa jana kuweza kumalizana na wagosi wa kaya, na zungumzia Coastal Union, kwa jinsi ambavyo sasa msimamo unaonekana ama kwa vile ambavyo mambo yanaonekana kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, Yanga ndio ambao wapo kileleni mwa ligi kuu ya Vodacom wakiwa na alama 13 wakiwa wanaongoza ligi mara baada ya kuweza kucheza michezo yao mitano. Kumbuka huu ni msimamo kabla ya michezo ambayo itapigwa siku ya leo. Kwa hiyo hii ni mara baada ya michezo siku ya jana kuweza kumalizika. Yanga katika nafasi ya kwanza alama zao 13, Azam katika nafasi ya pili, Simba Sports Club katika nafasi ya tatu, lakini Coastal Union ambayo ilicheza na Yanga ipo katika nafasi ya 16 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Halafu nafasi ya 17 ni Ihefu, nafasi ya 18 ni Mbeya City, na hivyo ndivyo ambavyo msimamo unaonekana wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ni baada ya michezo ya siku ya jana. Kwa hiyo leo michezo itaendelea ama ligi kuu ya Vodacom itaendelea kama kawaida, ikiwemo mchezo wa Simba Sports Club ambao watakuwa wageni katika uwanja wa Jamhuri pale jijini Dodoma, ambapo watacheza na Dodoma Jiji Football Club. Nafikiri utakuwa ni saa 10 kamili za jioni kwa sababu ya mazingira ya uwanja na nini, mchezo utapigwa majira ya jioni. Kwa hiyo ni mchezo ama michezo mingine itaendelea kama kawaida. Taarifa mbalimbali zitaendelea kuweza kufikia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo mkumbushe pia ama mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako, yaache maoni yako. Mimi nikutakie wakati mwema.
Wape salamu.